Asante, tuendelee.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Welcome to listen the word of God.
Karibu kusikiliza neno la Mungu.
Praise the Lord. Proverbs chapter 13 verse 9. The Bible says, "The light of the righteous rejoices, but the lamp of wicked will be put out."
Bwana Yesu asifiwe. Methali 13 mstari wa 9 nao nasema, nuru ya mwenye haki yang'aa sana, ila bali taa mtu mbaya itazimika.
Praise the Lord. Proverbs chapter 3 verse 30, the Bible says that do not contend with a man for no reason when he has done you no harm. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Mithali 3 mstari wa 30 nayo inasema, usishindane na mtu bila sababu ikiwa hajakudhuru kwa lolote.
Praise the Lord. Ephesians chapter 6 verse 1, the Bible says, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right."
Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 6 mstari wa kwanza naye inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, nasi tunamtumainia Bwana kwa mambo yenu, kwamba mnafanya tulivyoagiza, tena kwamba mtafanya.
Praise the Lord. Second Thessalonians chapter 3 verse 1, the Bible says, "Final blessing, pray for us that the word of the Lord may speed on and triumph as it did among you." Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 2 naye nasema, hatimaye ndugu, tuombeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa kama ilivyo kwenu. Asanteni.